Kwa majina unaitwa nani?
Tomasi.
Mercy, umetoka wapi?
Bungoma.
Uko na miaka ngapi?
30 years. Kitu yenye ilifanya nika inbox ni natafuta mtu. Nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious, akuwe single, asikuwe mtu mwenye ako na bibi. Juu nimepitia, nimewahi jipata katika yani ile hali. So ndio nikaamua hapana, wacha nitafute mtu mwenye ako single, mwenye ako ready, mwenye tunaweza settle na yeye.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na a beautiful lady, alinbox maze, ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua tuchape show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Ko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Tomasi.
Unaitwa Mercy. Mercy, umetoka wapi?
Tasha.
Umetoka?
Tasha.
Wewe ni msee wa Tasha. Tasia ama Tasha?
Tasha.
Tasha. Tasha ni kama ni Tasia, si ndio? Sasa Mercy, uko na miaka ngapi?
30 years.
Uko na 30 years. Umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma? Hebu salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Ah, naheshishe bandu bengo bosi ba Bungoma, Kakamega. Nandi Mulembe.
Nandi Mlembe. Hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Kitu yenye ilifanya nika inbox ni natafuta mtu na nilikuwa nataka mtu mwenye ako serious, mwenye ako na miaka kuanzia 30 to 40 years na akuwe single, asikuwe mtu mwenye ako na bibi. Juu nimepitia, nimewahi jipata katika yani ile hali. So ndio nikaamua hapana, wacha nitafute mtu mwenye ako single, mwenye ako ready, mwenye tunaweza settle na yeye. Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Sahii ni 4 years.
4 years. Kwani watu wa Tasia bwana muonangi Mercy bwana. So umekuwa single 4 years.
Yeah.
Sasa fanya hivi, hebu do you have maybe a kid?
Yeah, niko naye mmoja.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Msichana.
Msichana. Ako na miaka ngapi?
Ako 10 years.
Ako na 10 years. Hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio ukipata mtu asirepeat the same same mistake?
Yeah. My first relationship ilikuwa hivi. Nilikutana na jamaa but hakuniambia ako na bibi. So tulikaa na yeye some years. Alafu sasa bibi yake akakuja kurealize ako na mimi. So ikawa tu ni vita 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 tu kila wakati. So hiyo ndio ilinifanya nikatoka. Yeah.
So ilikuwa maybe mlikuwa mmekaa na yeye kwa muda upi maybe?
5 years.
Au alikuwa amekuoa ama ni ile tu ya nini?
Ah, first time alinipeleka kwa hizi kwa nyumba za rental. So ndio nikamkazia tukaenda home. So kuenda home alikuwa na watoto, alikuwa na bibi. Yeah.
So mlienda ushago. Ushago kwake, ushago ni wapi?
Sasa Bungoma.
Oh, alikuwa msee wa Bungoma. So alikuwa msee wa nyumbani.
Yeah.
Ehe. So kutoka hiyo time ndio nini? So mtoto ako wapi? Mko naye Nairobi ama ako nyumbani?
Mtoto niliachia mama.
Uliachia mama. Aha. Mnaongeanga na yeye ama wewe ndio unasaidia mtoto?
Mi ndio nashughulika na mtoto. Yeah.
Na mnaongeanga na yeye?
Ah, watu ongei.
Hamuongei? Afanye hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Yeah, mimi nataka mtu mwenye ako above 30 years to 40 years. Na kuwe mwenye ako mature settle down. Na asikuwe na bibi. Alafu asikuwe Mkisii ama Mjaluo.
Guys, mazee mnasikia venye Mercy anasema. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Mercy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Mercy ako sawa, ni connect naye. Tamu reach out tuone venye kuna Kunaenda. So Mercy, maybe any last word?
Mwenye ako ready na ako willing settle down. Yeah.
So mwenye ako ready na ako willing to settle down uko hapa.
Yeah.
Guys maze, mmesikia venye Mercy amesema. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.